Yes bana, leo ni siku ambayo King Moka msanii anafanya party kusherehekea ngoma yake mpya ambayo inaitwa Unyangu, na mshikaji ameachia pamoja na video. Ni unyama sana. Tuko Mtwapa hapa tuvamie anga ambayo mshikaji anafanya sherehe nzima, amealika mastaa wengi sana. Bana, binafsi Captain Nyota TV niko mjengoni na mwanangu Tizo leo, nyuma kamera ni Hatibiti photographer, sio?
Au sio bwana?
Semaje?
Tizo Mbeya kama kawaida bwana, leo tumekuja hapa. Inaitwa ni La Marina hii place eh.
Marina MJ.
La Marina MJ fulani hivi. Place nyingine amazing, lakini unajua tumeona nimependa King Moka hajafanya kitu cha mchezo.
Cha Kingesengese.
Hivyo unaona yani amefanya kitu ambacho kinaeleweka kisanii, alafu mwenyewe ukimuona, wewe mbona unyama?
Eh bana.
Ni wachache sana wanaweza fanya shughuli kama hii Mombasa hii.
Wachache.
Wasanii, msanii gani ushaona anafanya kitu kama hichi? Ama ni lini?
Yule.
Yaani kitambo hata kama
Wale wasanii wa meneja Maringa wale sikuwa wakifanya vitu. Hivi kumbuki ile day tukienda Nyali kule. Nakumbuka one day nilipigwa kumiza na ndugu zako sababu yako.
kitambo sana.
Alifanya mzee mpaka 001 akawepo.
Kitambo sana. Lakini off late hivi vitu havijafanyika, ni kitambo.
Au sio? Eh bana.
Tumemisi vitu kama hivi, sio bwana.
Yeah.
Sababu ina kama beach watu fulani, eh? Sababu kuna beach, unaona kuna nini maji fulani hapo chini tu. Lakini wale leo tuingie ndani tujue nini kinaendelea zaidi.
Yes.
Bwana kama kawa.
Eh bana, inavanga sherehe inaanzia hapa hapa, tuone jamaa maandalizi yako vipi na kina nani ambao wameweza kupata mwaliko na kufika sehemu hii kufanya jambo lao, sio? Hatibiti twenzetu mwanangu, alafu tunagotea. Umesikia producer Kailo yuko ndani pia?
Bwana Beat Killer anaua vibaya.
Kila meneja Mwaringa pia yuko hapa siku hizi.
Ah, ni kali vibaya mwanangu, hata kwa ni unyama tu anaua.
And of course taa zishawaka mzee, tunaingia ndani kucheki maonyama mautu fulani hivi.
Cheki unajua watu.
Hebu uoneshe anga hizo.
Hebu sororeshe, wasororeshe.
Umeona ule stylist ambaye kidogo juzi kuna story fulani zienda chini ya maji. Achana nazo story lakini.
Itabidi lakini tamuuliza. Utamuuliza kama kunaendaje?
Wacha oya, inakuwaje? Kailombo huyo hapa hivi. Inakuwaje mzee? Ududu.
Yoi, bless up kabisa.
Unyama? Nasema mwanangu wewe umeamua kwamba yani sherehe kama hizi usikose kabisa.
Ah, so unajua msanii wetu lazima tusupport.
Eh bana, sio.
Yes bro, yes bro.
Wewe na King Moka labda kwa haraka haraka mmejuana vipi na sasa hivi ushirikiano wenu wa kazi uko vipi?
Ah, Moka tumejuana kwa muda mrefu na kwa ushirikiano wa kazi tuna kama album hivi.
Walai.
Eh, so unajua sisi tusio ma album au sio ma album. So something good is coming. Tutegemee sana. Inakuja kitu kali.
Kuhusiana na siku ya leo, nini umependa hapa lakini kitu ambacho amekifanya mwenyewe binafsi, unaona kipi cha kumwambia?
Ah, kitu cha kwanza hongera kwake, ameonyesha wasanii wengine the discipline na venye msanii anafaa aishi na venye msanii anafaa aishi na watu, yani mambo kama hayo. Ni morali sana kuona msanii wa nyumbani akiwa anajitahidi kama hivi, si rahisi. Yeah.
Ngoma ya Unyangu unaipatia asilimia ngapi, lakini pia unaizungumzia vipi? Kwa kifupi sana before tuende tukazungumza na mwenyewe.
Ngoma Unyangu hapo mimi mwenyewe nilikuwa ikifanywa. Na ni ngoma kali ambayo hujaona wakaicheki, ni ngoma kali. Mimi naweza ipatia kama 8 hivi.
Au sio?
Lakini bado ni mbaya na mangoma makali.
Au sio bana?
Yeah bro, mazee. Kwa hivyo mtarajie vitu vikali vikali kabisa. Lazima unajua mimi nikiweka mkono wangu ni boom, ni hit.
Uliweka mkono ama mguu? Hapa kwenye Unyangu uliweka nini?
Unajua miguu na mingi, sasa sijui gani lakini
Unasikia hapo wote miguu kama ana mingi fulani hivi.
na shukrani sana lakini mingi sana.
Ana miguu mingi hapa. Una miguu mingi mwanangu.
Tumeshukuru sana.
Au sio bana?
Yes bro.
Oya, ududu ni mwingi sana mzee. Sijui kama tunaendaje endaje kule.
Hapa sasa ni washikaji.
Tutafute msanii mwenyewe sijui kama, lakini nimesikia kwamba sasa hivi mshikaji amejifungia ndani, sijui ndo atatoka baadaye wakati. Si ndio?
Mama kishaanza. Labda tuende kugotea washikaji, washikaji ni wengi. Washikaji hata kama salamu nini vitu kama hivyo.
Si ndio?
Unaona?
Oya mwana inakuaje? Shika tano hapo, naitwaje?
Chizi Boy 21 21 Kongowea hapo mtaa.
Mbona 21?
Yeah.
Naitwa hivyo kumbe?
Yeah.
Leo umekuja hapa kwa ajili gani leo? Umeleta pombe? Hata naona umeshikilia hizi.
Ah, si wajua sherehe oda ushike vibe.
Maji, maji. Kumbe maji siku hizi yanakuwa ready.
Ah, tambla hiyo.
Tabla ndani kilichoko ndani ni maji hizi. Oya, inakuaje mdudu? Ududu.
Fresh kabisa.
Jina pale kuna watu wanakucheki pale, tuko live mzee.
Bana, kaidadi hapa.
Leo wewe umekuja kwa shughuli gani hapa?
Mimi nimekuja kwa ajili ya Unyangu hapa. Nakuja kusikiza hit song
Ngoma.
Maji
maji.
Maji.
iko sawa.
Maji,
Uko sure?
Sawa.
maji.
Baada ya masaa mawili bado utakuwa sawa.
Itakuwa bado maji niko sawa.
Oya, ududu sana. Uko wapi?
Inakuwaje?
Inakuwa.
Shwari. Nyama.
Itaje?
Baptidi. Yeah.
Kidogo iwe Babtindi.
Baptidi.
Ni Babtindi, anasema kidogo iwe Babtindi. Unajua tindi nini? Tulia baadaye. Leo nini kimekufanya uwe sehemu muhimu?
Leo nakuja kumsupport Brother Man hapa, ako na goma lake tuifanyia party. Yeah.
Wewe umechangia nini kwenye hiyo ngoma kufanikiwa kwake?
Mimi si nimechangia, unajua mimi pia ni msanii, lazima nije niland. Nione venye vitu zinavyoenda, ndo nisipotee.
Yeah.
Siwezi tano mwanangu, zitakusaidia kama baadaye. Mbona una maji?
Maji yanakuja. Oa.
Wewe bana.
Oa maji.
Ududu, alafu tuko na sinia la burudani hapa, mshikaji amwavo vamia anga mapema kabisa. Leo badala ya sinia mshikaji, leo umepiga vitu vyako hapo kwa saa.
Mimi niko fiti, taa zimewaka, au sio?
Bana kama kawaida.
Mimi nakubali niko.
Mbona of late umekuwa unatumia sana mamiwani nini na nini? Ulipigwa ngumi nini?
So wajua ni unyama fulani tu wadunga hapo alafu na kwa barida tu kaka.
Au sio?
Nimedunga tu leo.
Sasa tuchambulie kwa dakika moja, tuchambua hii shughuli nzima ambayo iko hapa kwa sababu wewe ni mwandishi.
Shua leo bwana noma sana, hii hapa ni shughuli ya mwana
Nataka kwenye hiyo dakika moja bana, kwenye hiyo dakika moja watu wajue tuko wapi, nini kinaendelea, nini kinafanyika na kinamhusu nani na ni saa ngapi. Yaani hivyo vitu vyote yani kwa dakika moja na mimi nakuhesabia hapa kama mwandishi, hiyo challenge ipige hapa fast fast.
noma sana sofa mwanangu, hapa tuko Mtwapa na imekuwa ni kibabe sana. Tumetokea shughuli ya mwanamuziki, jamaa amedondosha goma yake hapo YouTube kwenye mitandao yote ya kijamii, ni noma sana, anaitwa King. Na inakuwa ni kibabe zaidi. Sio sofa tuko hapa Loreto, opposite Loreto Hotel, na imekuwa ni kibabe zaidi. So sofa tumejumuika hapa kwa ajili ya unyago,
Unyangu.
unyangu, yes, si unyago, sorry, unyangu night party fulani, song party ambayo inafanyika hapa kwenye hii hoteli hapa, noma sana. So tumefika hapa kwa ajili ya ku show live, kupush content, at least pia nao iweze kutembea katika mitandao ya kijamii yote. So far mwanangu, so Captain Nyota na Tizo Media niko hapa na Dizo Rova TV, au sio? Pia mimi mtegeme exclusive kibao na wanangu ambao pia wako hapa hapa na itakuwa ni kibabe zaidi. So far taa zimewaka, ni noma sana kaka.
Bana maintain. Umeua sana.
Sure kaka.
Mwanangu unafaa tuzo.
Itakuwa
Shangaa kwa nini hujakuwa kwenye zile tuzo za Magwaya. Oya mwanangu nakuaje?
Fuli.
Uliamua uvae jezi hata kama imeisha. Yaani kwamba inamaanisha msimu umeisha lakini bado una jezi tu.
kameramani wangu.
Unapenda sana yani mpira.
Navaa tu mwenyewe.
Unavaa mpira sana.
Mi napenda jezi.
Unapenda mpira. Mpira unapenda?
Napenda mpira.
Huwezi bila mpira, yani huwezi.
Napenda tu mpira mimi. Siwezi bila mpira lakini napenda tu mpira.
Vaa mpira sana bwana. Cheza mpira sawa, enda uvaa mpira.
Tumia mpira sana. Sijui kama ile.
Unasema navaa mpira sana mwanangu. Oya, uko fresh mwanangu.
Oya, wakumbushe unaitwa nani lakini?
Vaa mpira
Naitwa Ronex B. Naitwa Ronex B. Ukifika hapo YouTube utanipata kama Ronex B. Nimedondosha kitu kipya kinajiita Usifike Hizi Sides. Mfike, mshow love.
Sasa wewe sema watu wasifike hizo size. Unasema watu wafike. Tufanye nini bro? Oya watu koroga. Yaani sema ngoma yake inaitwa Usifike Hizi Sides. Alafu bado anasema jamaa fikeni huku muochi ngoma.
YouTube, afike YouTube, unyama.
Iko sawa sawa. Mbona una maji?
Maji yatakuja tu.
Maji inakuwaje? Doro. Shika hizi tano. Kama kaa.
Kama kaa tu.
Kumbusha pale tuko na nani alafu?
Uko na Niki.
Huwezi bishana. Kwa hivyo leo umekujaje kwenye shughuli yako?
Ama kuja kusherehekea Unyangu parties. Barida.
Neno moja bana kuhusiana na ngoma ambayo bana tunaipush sasa hivi.
Hiyo ngoma watu muisubscribe hapo YouTube, imeko kila social media sasa. Sisi tumekuja kama madansa.
Glass ntupu ile.
Maji, ushamaliza maji.
Ashapiga vitu.
Maji yako hapa. Yako hapa. Yako ready kama.
Oya, tunaelekea kumtafuta bana msanii mwenyewe, kama tutampata fresh, manager fresh, wote wazungumza kina King Chili tunajua.
Lakini unajua nini hapa?
Kuna chuma hichi hapa.
Kuna chuma hichi hapa mwanangu.
Uko fresh?
Ah, niko vizuri mwana.
Kama kaa. Sasa mwanangu umetisha kweli.
Kama kaa. Shukran, hata wewe umepoa mzee.
Au si?
Yeah, man.
Stars na waka kama kaa.
Kama kaa ice ice nini?
Hebu tuambie leo kuhusiana na leo, unazungumza kipi kuhusiana na siku ya leo?
Yeah, siku ya leo ni nzuri sana, tumekuja kuvibe. Yeah, tumekuja kuvibe na ngoma Unyangu, song party na imekuwa fiti sana. Kama unavyoona ni starehe ni nzuri, watu wana enjoy, tunakunywa. Yeah, so it's a good time, bro.
Ukumbushe ile ambaye nakucheck for the first time, unaitwa nani, unakupata wapi?
Yo, this is Salo Brown. Wanajua kama Flint designer. Yeah, so Instagram Salo Brown, TikTok Salo Brown, yani everywhere Salo Brown. Yeah, man.
Leo umehusika kuwavalisha wasanii?
Kusema kweli leo sijahusika kuvalisha wasanii kwa sababu it's an invitation yenye nimealikwa, nimekuja kuenjoy. Leo siko kazi, yani nimekuja kustarehe. Si unaona nimeshikilia kinywaji ndugu yangu.
Kwa hivyo leo umevaa mwenyewe, ngoja leo umevaa mwenyewe.
Yeah, leo nimevaa mwenyewe.
Nataka kufuatia sana mimi
Wavalisha. Nikuulize, ile issue iliisha salama?
Issue gani hiyo ndugu yangu?
Ile. Wewe sema yes or no, basi story iishe, hatuna mambo mengi. Ile issue.
Ipi hiyo?
Ile.
Ile issue iliisha salama.
Ah, tosha, tosha. Oh, sijui ukapigiwa simu na 0726 ama 06 ile. Ile. Inakuwaje mwanangu?
Meneja mrefu
Poa poa no.
Meneja mrefu duniani.
Taa zimewaka.
duniani.
Huyu jamaa ana over 50 account za wasanii. Unajua hicho kitu?
Bro. Kama yeye Mombasa kuna meneja ambaye ni tajiri, ni huyu jamaa. Mwaringa.
Tuokote.
Mbona
Tuokote kama Doto Magari.
nataka nivamie?
Ngoja tunaokota leo.
Tuokote ndugu yangu.
Wote.
Labda mwokote hii tumbler tu.
Tuokote bro. Tuokote. Uko fresh?
Uko poa.
Tuambie kuhusiana na siku ya leo, umechangia nini lakini pia umekuja hapa kwa kipi yani?
I think mimi mchango wangu mkubwa tangu ngoma inashutiwa mpaka inafikia mpaka kuachiliwa mpaka siku ya leo.
Kama unaweza geuka hivi kidogo mpige picha kae huko kwa sababu hizi taa zinawaka sana huko.
Meneja.
Au sana
Iko sawa.
Ah, anatumia kamera ya kituristi.
Ile kamera, angalia kamera.
Mpige picha, angalia kamera.
najua sura yangu kameramani.
Ah, sio bana. Ehe.
So ngoma tangu ifanywe mpaka inaachiliwa mimi nimehusika part yote yani.
Sasa pati yote maana umetafuta seti, umeshoot, umefanya nini?
Hata kwa set nilikuwa. Au uandishi sikuwa.
Aleta vixens. Aleta vixens.
Aya, bas.
Haikuwa na vixen, ilikuwa madansa tu hao.
Ba. Sasa ile
Eh.
Ama hata video gani?
video niliona ile.
Gani?
Video yangu nikajua unaweza kuwa kuna nini.
Lakini kuna mavixen kweli pale.
Oya bize, tuko kwenye interview, tutakupigia mwanangu bize.
Sawa basi unipigie na
Haina noma mwanangu, nitakupigia basi, tulia mwanangu.
Nakupigia sasa hivi bize saa.
Watakusukuma dole nini?
Auliza Mwaringa atakusukuma dole nini?
uko sawa, hamna issue. Fresh.
Ah, sawa. Anapiga simu sana bana, simu zote eh.
Fanya nini interview jana yaonekana.
Ah, ni issue zingine, si tuko naye daily huyu.
Au si? Anaambia.
Leo vipi?
By the way, ningependa tu Mwaringa tayari. Ona Mwaringa, hebu tia neno kuhusiana na muziki wa sahii na maybe na venye wasanii wanajipanga, venye wasanii wanajipresent, venye wasanii wanafanya kazi. Hususan kwa vijana wetu ambao sasa wanasumbua, wanaongelea sana shamba guys, sio? Tia neno kama manager, tia neno kidogo tupate ule inaitwa nani, unawa blaze kitu kama hicho, sio bwana?
Vijana wako vizuri. Hapo vijana wamejipanga. Hata mtu anasema no management, lakini ukienda kwake mzee utajua kuna management ndani yake.
Wala.
Wako vizuri wale madogo.
Sio bwana.
Wako vizuri.
So slogan kusema kwamba nini, no management. Unajua kuna watu hawaelewi, unaona kama labda vile labda anaiti watu, anaiti unyonyaji, vitu kama hizo. Kiwewe wewe unatafsiri vipi? Tukimalizia naye.
Sidhani kama anayetu unyonyaji. Yaani yeye hataki, labda hataki ile kusumbuliwa kwingi ila nini na nini, kule kupangwa kingi. But yeye mwenyewe ukienda na utaratibu wake, ukitafuta kama ni collab atakwambia bana, rate card yangu ya collab ni hii, kama ni show ni hii, kama ni yani ako vizuri, yani muziki wake anadistribute vizuri, yani kila mahali ako sawa yani.
Jipange mwenyewe.
Amejipanga tu mwenyewe tu.
Okay.
Labda vitu vidogo vidogo tu unatakana tu arekebishe, lakini ako sawa tu.
Kitu kama gani safari?
Hata sitarekebishi na wale wana ambao wanatembea nao wajue kuwa wanatembea na brand kubwa.
Kubwa sana.
Wajue wanatembea na brand kubwa, wasichukulia ni kambe huyu ni mwana tu.
Waache kumbeba kishikaki.
Waache kumbeba kishikaji. Kwa sababu kupitia yeye pia wanaweza kujibrand na wakajulikana vile vile. Wewe unatembea na Mtalibani alafu ujulikane, utakuwa wewe si mpuzi tu.
So mwa. Oya cheki, ulihili lakini.
Kweli?
Ulihili.
Kweli.
Nikikuuliza ulihili, elewa tu swali.
Kweli, kwani mimi nilikuwa
Jamaa aliumia sana baada ya kuachana na PC.
Sasa uliumia sana.
zisi Mrs. Umeona mimi before niache, hata kama dem before niache wanisha kuacha.
Kuna maisha sasa hivi kwa shamwacha before mmoja.
Kwa hivyo inamaanisha ulikuwa ushamwacha before yani umalize mkataba.
Si tena kama hatukuwa na mkataba.
Ulikuwa na mkataba?
Hatukuwa na mkataba. Kwa tu ni ndugu mzee.
Uliregesha akaunti za wenyewe
Akaunti zake sanazo mwenyewe anatumia.
za yule msanii mwingine.
Msanii mwingine tujakubaliana, labda tukubaliana nitamrudishia.
Mpaka sasa hivi bado uko nazo sio?
Nyamaza kabisa.
Uko nazo sio mpaka sasa hivi?
Ni zangu.
Wewe kama unamuua jamaa mpaka umemfanya amenyamaza sana.
Kwani alikuwa anaongea?
Tuondoke wala. Ah!
Peke yako.
Tunatafuta meneja hapa.
Huyu Chilo uko wapi?
Ah, wewe utakuangusha.
Meneja Chilo.
Wa Chilu.
Meneja Chilo uko wapi? Ni kama Chilo amekimbia.
Chilu. Ah, Chilu ametoroka. Wewe Chilu.
Ngoja mlete na hivi chini basi.
Chilu. Chilu, Chilu. Wa njoo bana, kuna ndani kuna giza huko. King Chilu. Ah, wewe atakuangalia, wewe anataka kutufundisha kunywa pombe mwanangu. Hizi pombe kwa sure.
Mungu mmoja si pombe.
Nini?
Si pombe, hii ni si watermelon hii na Sprite.
Hii watermelon lakini hiyo maji sasa, hiyo liquid iliyopo ndani.
Hii ni Sprite na maji ya chumvi.
Tusikilize.
Atakulepua huyu bwana Daniel usimsikize.
Harufu sikia harufu.
Nataka tupige vinanda.
Mbona wewe Daniel mwingine?
What's up Mr. Heartbeat?
Oi.
Wewe acha tu.
Wa Chilu uko wapi lakini? Chilu uko wapi? Chilu! Ah, Chilu ndo yule pale. Wa twenzetu. Ukimwona Chilu tuwezi kosa kumuona msanii. Ama msanii usikie msanii tumeambiwa sijui yuko kwa private jet.
Kunyweni maji.
Au tuende na hivi ama hivi.
Hivi wewe kwa nini nyuma yako kuna nini? Wewe tufuate, wewe tufuate.
We, nimesikia yuko kwa private jet mwanangu yaja hivi msanii.
Project yenyewe.
Eh, King Moka mwenyewe.
Inawezekana unajua ni jamaa amekaa Nairobi muda mrefu sana.
So kwa muda mrefu ndio maana apande jet.
Yaani ina maana kule Nairobi kama ni maybe anaweza kuwa amejiwekeza sana, amejiweka ile hali
Kwa hivyo mtu akienda Nairobi ndio mtu anawekeza sana. Wewe ulienda, mimi silienda.
unajuaje?
Chilu kama Chilu. Ah, simu za mameneja.
Cheki. Naomba videographer amulike kuanzia chini mpaka juu.
Ah. Angalia huko. Tunaokota, uongo.
Lazima tuokote.
Lazima tuokote.
Angalia meneja.
Tuokote.
Angalia kiatu, angalia suti,
Jamaa mna sifa kweli.
Angalia miwani hiyo.
angalia kitu kama hichi.
Angalia kibagi hiyo, angalia eh.
Angalia kibagi.
Wewe za mwana Mwaringa na hichi. Kwanza wewe uliza.
Mwaringana hii. Mwaringana.
Kwa fresh. Shika hizi tano.
Niambie mzee. Otherwise mko fiti?
Kama kawa.
Itabidi hapa tukae hivi, eh?
Unyama.
Itabidi kae kitu.
Acha niweke kando kidogo hii.
Ah, sasa vitu vyenyewe hivyo mwanangu wewe mpiga picha.
Tatize bana.
Cheke hilo mwana.
Bana, vile na kazi zangu ndugu yangu na makamera na kwa kama kawa wazee.
Ndio vizuri mwanangu. Kama kawa. Sema long time mwanangu.
Fresh, niambie mzee.
Baridi, sema ulikuja ukapotea hapo katikati, ulikuwa wapi?
Kwa kidogo na fanya fanya 1 2 3 settings kidogo, sababu kidogo tumebadilisha biashara. So unajua ukibadilisha biashara kidogo nataka ujikalishe chini, ujifungie ndani, ujifikirie, upange nini na nini.
Fungie ndani.
Na biashara unaifanya si kujifungia ndani kwa ubaya. Na kuona nyota utakokwenda.
Ingia ndani.
Yaani ujiweke, ujiisolate kidogo.
Oh yeah.
That's what I'm trying to mean, eh?
Kujitenga fulani.
Ujitenge kidogo ujifikirie sababu chenye ambacho sisi tumekuja nacho sasa hivi kinafanywa already.
Okay.
Sasa wewe utafanya vipi ndio uwe bora? Kwa lazima ujiisolate kidogo, ufikirie, ufanye 1 2 3, si ndio hivyo?
Ulikuwa nje ya jimbo la Pwani, sio?
Nilikuwa pwani.
Noma sana. Anyways, tunazungumza na meneja ya msanii King Moka. Huyu jamaa anaitwa King Chilu mwenyewe, meneja kama meneja, eh?
Hiyo.
Wote ni making, tutakwenda kufahamu ni kwa nini wote wanajiita making. Sasa kwa kiufupi tu tuelezee nini kina happen leo, kwa nini vitu kama hivyo.
Mwanzo cha kwanza hapo kwenye King hapo tawajibu yenyewe inaitwa Kings Nation.
Yeah. Si kama ni yote hiyo.
Na uweze amini mimi nakutana na Moka mpaka tunaamua tufanye mziki, hatujaamua yeye aitwa King, mimi ndio King. Yeye anafanya vitu kivyake, mimi nafanya vitu kivyangu, mambo ya manguo, nini na nini, dressings na nini, ma styling. Mimi nilikuwa najiita hivyo. But it may happen, tukasema kwa nini isiwe Kings Nation? Tumeanza hapo. Kuna swali umeniuliza? Kama limenitoka.
Leo tutakuja hapo kurudi, lakini nini kinaendelea leo hapa?
Okay. Okay, kinachoendelea hapa cha kwanza ni appreciation kikubwa. Si mimi naita hivyo. Sababu huwezi amini kwa penye tulipo sasa hivi tumetoa ngoma like 2 weeks ago, wiki mbili hazijapita. But huwezi amini kwa mimi nilivyokuwa namwambia msanii kwa mipango tuliokuwa tunaipanga. Hii ngoma tunafanya ikishafika views 10K tunatoa ngoma next. Lakini huwezi amini kangoma ketu maskini ya Mungu ametusupport hawa ndugu zetu, kuna ndugu zetu Tekas, kuna watu kibao wamefanya ma challenge, wamefanya vitu kibao, wametusupport. Kako na 40. Tukasema kwa nini tusichinje hata mbuzi?
Kwa hiyo ina maana sasa mtaachia ngoma tatu zaidi, kwa sababu ulikuwa umesema ikipiga 10K mnaachia ngoma. Sasa ikipiga 10, 20, 30, 40. Kwa hivyo mtaachia ngoma tatu.
Sasa mambo ya Mungu hayo na ndugu zetu wanaotusupport.
Au si?
Wametuonesha kwamba inawezekana. Sababu sisi tumetia nguvu yetu, lakini tunajua kuna vitu vingine vinavyoendelea, afu ndo kama ngoma ya kwanza ya msanii. Tulikuwa tumejiwekea kwamba tukifika 10 ama 15 hapo, najua kwa tutakuwa tumepush sana. Lakini huwezi imagine hatujapush na nguvu nyingi sana. Kwa ile nguvu kidogo ambayo tumeweka, lakini sasa hii inafanya poa, tukasema tutengeze hii Unyangu Party, tuungane na ndugu zetu tofauti tofauti, at least pia tu appreciate na wale ambao wamefanya ma challenge ambao wameipush pia. Ndio maana tukatengeza hii sehemu, ndio maana tumekutana na watu hapa.
Sure.
Ndio.
Lakini pale nikaona pale imeandikwa invites only, vitu kama hivyo. Ama nikizungumza na wewe ulikuwa sema hivyo, unaona uko invited. Mbona mmeweka hiyo kwamba ni wenye wamealikwa ndo waje hapa, lakini sio kwamba kuifanya open pia mashabiki ambao wanampenda King Moka waje pia?
Sasa kwa hapo kwenye invite only, ndio maana nakwambia it was all about appreciation. Nikisema it was
Focus, focus.
Nikisema it was all about appreciation, nilikuwa namaanisha nini?
Yeah.
Ujue kuna ndugu zetu kama Tekas hao wamekuwa wakitufanyia challenges more and more. Sisi tuliomba tusaidieni kupush, wamepush zaidi. Kuna mademu fulani warafiki zetu. Kuna kawa hata na nyinyi pia mmetusupport kuambia kama tunatoa kitu hata nyinyi kuja hapa ni support kubwa, si ndio? So tukaamua kwa wale ambao tumeungana nao wakutusaidia tukafika kwenye hiyo sehemu ya kufika kwenye 40 na sasa tutengeneze kitu kidogo. Tufanye kama appreciation, tukutane, tupige story, kama kuna mahali mtu anahisi sisi tunafaa kujiongeza, tushauri. Ndio maana tukaungana hii sehemu hii. Lakini kwa mashabiki, si msanii anafanya muziki. Si tutatengeza show sasa za mashabiki. Tuko radhi kwamba msanii anafanya ngoma ya pili ya tatu, tutengeze show moja ya mashabiki ya bure tu ya mashabiki wa Moka. Kwenye sehemu nzuri, waje wakutane naye, wapigie muziki wake, wapige story. Yaani tutatengeza kitu kama hichi cha mashabiki huko tunakokwenda. Yeah.
Sema hii idea mimi sijaikuta na wasanii wengi kwamba bana mimi nafikisha views fulani acha nifanye sherehe ya ngoma. Watu wengi yani wanaposti bana nimeshukuru nimefikisha 100K views vitu kama hivyo. Hichi kitu bana ni mmefanya kwa malengo gani? Kwa sababu wengi wanapiga views kwa muda mfupi nyingi sana lakini hawafanyi hizi sherehe za kusherehekea ngoma. Nachomaanisha nyinyi kwa nini mmefanya hivi? Malengo ni gani?
Malengo cha kwanza ni kutengeza utofauti kikubwa. Sababu kwamba hizo 40 sio nyingi, lakini ni nyingi mzee.
Ya, kweli wasema 40 hata 5 10.
Kwa msanii katoa ngoma ya kwanza ya msanii. Mimi sina kwambia, siko tunajua tutapiga 5 10, tuangalie project nyingine.
Ishi yetu hii.
Si kwamba tukuwekeza pale, tumewekeza. Video yenyewe kidogo imetutoa toa, si tunajua vijana mtaani. Sio kwamba si ati tunatoka sehemu nzuri ati tuna hela ama nini, kujiungaunga. Lakini ile ikatusurprise kwamba hii inawezekana. Alafu hao ndugu zetu waliofanya, kwa nini tusi appreciate? Ndio hata tukitoa next wanalibeba jambo kama lao. Wajua wewe kama wewe sasa nikikwambia nisaidie kushare, alafu nije niku appreciate. Kuna mwenye ambaye anakuambia, kuna mwenye ambaye wewe akwambie nisaidie kushare. Jamaa mtu
Chilu! Meneja Chilu.
sikia basi. Wewe bana tunasema kuna mtu wewe
Yeah. Sawa, iko sawa.
hakuambii wewe posti. Wewe una post kwa kumsupport na bado anafanya vizuri na hata kukurudi ku appreciate wewe ku appreciate. Sababu wewe imagine mimi mwenyewe kama binadamu nikikusupport alafu ukinionyesha ile hata ukarudi mimi nikakurepost kitu chako alafu ukarudi uka comment pale. Ujue mimi kwangu inakuwa kitu kikubwa. Si unaona? So na hii so all about ku appreciate wale watu ambao tumeshirikiana nao na wametupushia kwenye hiyo sehemu. Sio kubwa lakini kwetu ni kubwa, uweze amini. So inatupatia nguvu kwamba hata kesho tukiweka hiyo laki tutafika, 200,000 tutafika, hiyo milioni tutafika. Sababu angalia, si ndo mwanzo? Ndo kama tunaanza, si ndio? Si ndo mwanzo? Kwa hiyo ina maana kuna muendelezo na muendelezo. Na ndugu zetu ni hao hao, mashabiki wetu ni hao hao, mashabiki wetu pia tutawatengenezea jambo kama hili.
Bwana sawa. Chilu, mimi kwa jambo moja ambalo ningetaka kulijua. Unajua watu wengi wanasemaga mtu akiwa Nairobi kule ndo taa zinawaka sana than Mombasa. Tunaangalia Moka amekaa sana Nairobi. But kwa nini inakuwa sijui kama inakuwa na ugumu ama mbona mnafanya hichi kitu huko Mombasa na siku Nairobi ama maybe tayari shawekeza kuna chaka muda mrefu kule. Mbona mkifanya Mombasa? Na pia maybe kuna ugumu gani ama urahisi gani kufanya na Moka? Na mimi sijui kama uliambia Nairobi, mimi najua Chilu yuko kuna manager msanii yuko Nairobi. Maybe kuna urahisi ama kuna ugumu gani ambao unaofanya ama mna vipi wewe na Moka?
Cha kwanza uweze amini, hiyo perspective ishatengenezwa sana. Yaani kwamba msanii akiwa Mombasa mambo yanakuwa magumu, yaani kwamba mtu akienda Nairobi ndo anafanikiwa. Ila kwa sasa hivi revolution ambayo imefanywa na madogo kina MK, makamanda madogo ambao wamefanya revolution ikaonyesha kwamba hata mziki wetu kumbe unaweza kufanyika hivi, kumbe mziki wetu siko tunajuaga. Kwa hiyo nyi mashahidi, nyi mnajua industry kila kitu. Kwa hiyo tunajuaga kwamba msanii akifikisha 20K views kaua huyo. Lakini madogo sasa unakupigia mita ngapi?
Fresh. Tena wametulia.
Unaona? Alafu angalia sasa hivi pia
Na hata wekezi bajeti ya kupushi.
Hata wametulia.
yani kwamba inaonekana kwamba kumbe inawezekana. Yaani wewe ni muje na utofauti. Si ndio? Muje na utofauti, ndio maana hata sisi nafika kwenye point ambayo basi tukishatoa ngoma, hii ngoma tulitoa, tulikuwa tumejua hii target, lakini imetufikisha hapa. Tufanye kitu cha utofauti ambacho watu hawafanyi. Nani anafanya vitu kama hivi?
Hakuna anayefanya huku, si ndio? So tunajaribu kuchangamsha game kuonesha kwamba hapa hapa Mombasa inawezekana, sio lazima uende Nairobi. Na cha pili, ndugu yangu ule kwa Nairobi kule ni biashara anazozifanya. Lakini yule ni ndugu yetu wa hapa, amelelewa huku. Ule ni mshikaji mwenye amelelewa Kadzandani, bi mkubwa wake anakaa kunaitwa sehemu gani kule?
Pale kwenye akaa pale.
Wema Center. Hata wewe si jirani yako, bi mkubwa wake wewe mwenyewe.
Nimemwona hapo sasa hivi.
Si jirani yako. So ni muuni wa huku, sema kule inabidi akwende pia afanye biashara 1 2 3 ndio vitu viende. Si ndio? Lakini sasa mziki inabidi arudi aufanye nyumbani. Yaani ndicho kitu nilichomwambia. Cha kwanza lazima tutengeze community yetu ya watu wetu wa mtaani. Kama tunataka mafanzi wale wa kikweli ambao watu wanatushikilia kindakindaki kama tunavyoona vitu vingine vinavyoendelea, lazima tufanye hivyo, si ndio? Ndio maana tunafanya huo mziki. Kule ni biashara lakini mziki unakuwa huko huko. Si ndio?
Bana.
Kumalizia kwa swali lako liloniuliza.
Mwalimu malize. Watu malizi mzee.
Okay, namaliza kwa swali liloniulizia.
Yeah.
Swali lako liloniulizia kwamba inatengeza ugumu gani akiwa kule na mimi nikiwa huko.
Yeah, sure.
Bro, itengezi ugumu. Kwa nini? Sababu mimi kama nimeamua kufanya hili jambo kama passion, si ndio? Na yeye anafanya kama passion. Hakunaga ugumu. Kwani mimi kutoka hapa kwenda Nairobi, hata vitu ambavyo muziki ambao tumefanya sisi. Tunafanya muziki wetu wa Coast. Kuna vitu ambavyo tumefanya na maproducer wa hapa na kuna vitu ambavyo tumefanya na maproducer wa Nairobi. Sababu sasa hivi TK West unajua yuko wapi?
Yeah.
Kwa Nairobi. Tumefanya dude huko. Lakini tunaona tunafanya vizuri huko. Hakuna ugumu wote wa kufanya kazi. Sikudanganyi, mimi naona inakuwa easy, ni bora tutengeze mpangilio mzuri mzuri mzuri.
Sema okay, saa iza. Sema sasa tuseme umewekeza sana nguvu kwenye umeneja. Na tunakujua kama ulikuwa designer. Ulikuwa designer Chilu. Inakaje hiyo, inakaje hiyo?
Bana. Inakaa poa na pia inakaa vibaya. Sasa iko hivi. Bana, iko hivi. Kuna ndugu zetu bro wanatuvunjaga moyo sana.
Tayari.
Sijui naweza sema kitu hapo.
Ongea mwanangu, unaongea.
Wewe ulitapeliwa?
Iko hivi.
No, ndo likupiga.
Ndugu yangu, wewe unadhani kufanya kwenye industry yetu ya Mombasa kwamba unavalisha watu ni rahisi? Mimi hadi mimi niko ni mtu ambaye na volunteer, yani kwamba kwa mabadiliko ambayo yamefanyika kwenye muziki wa Mombasa pia ufanyike kwa madesigner. Wadogo zetu kama kina Salo Brown wale wanajituma, watu wa appreciate vizuri. Kuna ndugu zetu unawapatia nguo, unawadress vizuri, mwisho wa siku wanaanza kuletea kwamba nakupatia platform. Wewe unanipa platform mimi nyumbani kutakana unga sima watu wale. Wala kunipa mimi platform.
Sasa watakula platform.
Ngoja na kina nani?
Ya kina nani hawa baba?
Sasa mimi nishatoka sehemu hiyo ya kuvalisha. Sasa sitaki kuanza kutengeneza watu perspective mbaya, lakini nyinyi wenyewe wasanii wenu mnawajua wanaojiitaga marejendi hawalipi. Lakini pia kuna wasanii ambao wana appreciate fresh sana. Kuna watu mimi nimefanya nao kazi, ndio pia wamenipata njia ya kuniinspire kufika hapa penye ninachokifanya. Wa kwanza nitam appreciate kama Masauti.
Kenya.
Masauti ni mwana ambaye mimi amenipatia chances nyingi za zaidi ya kuvalisha, kupata exposure ya kile ambacho ninachokifanya. Sababu anaweza akanitafuta mimi ako na show. Mimi nikishampatia nguo show tumeisha hapo. Lakini atanibeba, tutaenda, nitaona vitu vinavyoenda nini na nini, ataniambia hebu ni shoot hapa, fanya hivi, fanya hivi. Bahati nzuri maskini ya Mungu yule kijana kwa roho yake nzuri aliyokuwa nayo, ana maneja mpya. Maneja mpya naye roho nzuri zaidi. Ule ni mtu nimekaa naye chini mpaka tunapofanya, mpaka ngoma inakuja inatoka nini na nini. Kuna watu wawili ambao mimi nimeomba msaada kwao kwa simu, Mwaringa na meneja Masauti, unamjua Nelson eh? Ule jamaa mtu poa sana. Na kazi yake anayofanya, anafanya kazi nzuri noma sana, wallahi sikudanganya. So mimi ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani kwa muda, ni kufanya kitu kwenye huu upande wa kumanage muziki, sababu napenda kusikiza mtu akiwa anafanya kitu kizuri, si ndio? So ikafika kwenye point ambayo nikafika, kwanza nirekebishe maneno yangu, sikuacha mambo ya styling sababu ati ya hela. Ni hiyo ni maneno tu nimeyasema sababu ni changamoto ya styles ambao wanazipata. Unaelewa? Mimi nimebadilisha sababu naamini sana pia kwenye huu upande, na pia ule upande mimi nimefanya kwa muda. Alafu ikafika point mimi nafanya for business. Lakini kuna wadogo zangu mimi wanafanya for passion. Kwa nini nisiwache wao waendelee na mimi niingie huu upande mwingine? Na naona huu ndugu yangu huyu Moka ana uwezo mzuri, ni kwamba tukae chini tuelekezane venye nafaa kuwa iende na tuingie mjini, si ndio?
Hivyo ndo mimi nimeingia kwenye biashara ya muziki na wala sikudanganyi. Kwa paka sasa hivi tunapoongea, kwa hiyo ngoma ya kwanza ilipofika, mimi kwangu ushindi 40 kidogo, lakini kwangu ushindi.
Ushindi.
So ina maana kwamba sasa hivi unapiga pande moja, upigi pande mbili.
Oh, unamaanisha nini kwenye ngo gani kwa?
Si mziki na fashion.
Sasa hebu kama
Interview.
Mziki na
interview imekuwa kama comedy.
Umecheki.
Imekuwa comedy wakati tumeanza.
anamaanisha mziki na kuvalisha watu wasanii.
Wala sikudanganya kwenye kuvalisha, mimi nimeweka aside completely, sababu ukiwa unataka kitu fulani kiweze kufanikiwa, kinataka muda wako mwingi, focus yako iwe hapo. So kwenye style mimi kidogo nimeweka kando, sababu nataka ni invest huku, muda wangu mwingi huku, ili ndo tuweze kupata hayo matunda.
Yeah.
Kama watu walinijua kama stylist, sasa wajue kwamba huyu ni manager.
Meneja msanii.
Yeah.
Ulimtaja Masauti nikategemea pia nitamuona hapa kwa sababu pia ni mshikaji fulani hivi wa Moka, mshikaji wetu, mshikaji wako. Yuko wapi?
Sasa unajua yule ndugu yangu ni mtu yuko busy.
Basi.
Unaelewa, kwa vitu kama hivi naamini kwamba hata yeye mwenyewe angetamani kuwa hapa. Si weekend yule ana show Kilifi,
Bana.
Nimeiona ile.
eh? Weekend yule ana show Kilifi. Sasa na yule kule tayari na vitu vyake anavyofanya, kama umeona lately post zake zenye anapost kwamba kuna project mpya yenye anashoot na nini. So ni ndugu yetu, tutakutana the more tunavyofanya kazi, lakini ndugu yetu na uamini ana support pia sisi tunachokifanya. Sababu pia utaweza amini kwenye transition ya Moka ambayo iliyopo, pia yeye kuna neno lake liliingia, pia tumelitumia kuboresha pia msanii venye unavyomuona sasa kwenye engo ambao hayuko. Sababu si kwamba tukufanya kazi na Moka nyuma, tulifanya, but hiyo time pia kwa tuja sharpen skills zetu vizuri zaidi. Sasa ndio maana hapo tunaongea kwamba niliondoka, sijakuwa kwa muda, kwa tuna sharpen hizo skills. Na pia tukipata ma advice za kutoka na ndugu zetu kama kina Nelson Mwaringa, tuna work naye. Mwaringa I think umemuona huku, yuko huku. Yule jamaa mtu poa sana, mzee wa digital.
Kunywa maji sana.
Anakuwa kunywa maji sana.
Mzee wa digital.
Anakunywa maji sana namuona. Kama sema ule mwili wako unapenda maji mengi sana mwili wako eh.
At least.
Sasa hivi anaanza kuja vitu vikubwa, si yuko na sisi.
Acha kunywa maji sana.
Acha kunywa maji sasa hivi kidogo, lakini soon atakuwa vizuri.
Sema tunatazamia sasa hivi tunaona macho kwa angani.
Utazamia nini? Unajua taa zinaenda lakini taa zinawaka.
Tunatazamia nini? Moka anaweza shuka anytime. Unajua tumeambiwa na
Tumeona kuja private jet. Vipi?
Sasa
so tunatoa editor tunatarajia. Macho kwa angani tunaangalia tu maybe anaweza shuka.
Angalia pale.
yani hapa kwa haraka haraka hii issue kwa tuifanye kama like a one week ago.
Kitu kama hiyo.
Kwa tuifanye hata ilipofika 30. Lakini msanii amekuwa mgonjwa mgonjwa. Amekuwa mgonjwa mgonjwa sana.
Unakula sana.
Sasa ndio ikabidi hata acha na mimi pia ninapokuwa tunaongea na nyinyi ndugu zenu kama hivi. Acha na mimi pia nimpe shout sababu sasa hana hiyo nguvu ya kuwa ati akaya apige ma interview nini na nini. Lakini mumuombe Mungu.
Lakini yuko njiani, lakini atakuwepo, lazima atakuwepo.
Inshallah atakuwa sawa.
Hata usiwaja, si unajua ndo kama issue imeanza hii.
Anashuka na private jet. Kweli?
Iko sawa, iko.
Mwambie msanii aje.
Si umesema wewe.
Wewe ushaenda sehemu yake kule Nairobi?
Msanii mwambie apunguze.
Baadaye hajafika huyo.
Mimi binafsi sijafika.
Hujafika.
Mimi binafsi sijafika.
Fanya muda ufike kule.
Wewe unabidi uje kule.
Utaokota. Itabidi uje uone mazingira ya kituristi.
Lakini si bagi ni nzuri
Sema nini kijana?
Hii bagi ni ya nini?
Aibagi achana nayo.
alele. Si bagi ni ya nini?
Yaani nyinyi ku make sure kila mmoja anarudi nyumbani salama.
Asante.
Sikia. Yule ni kijana mtafutaji. Huwezi amini. Mtafutaji yule anajitafuta sana. Au sio? Unanielewa lakini rafiki yangu?
Nakuelewa mkubwa.
Yule ni kijana mtafutaji, ni mhangaikaji. Bana, mimi chenye naweza ambia mashabiki mumsupport King Moka, mimi ni mwanangu na ni blood yangu na ni msanii wangu na mimi namuaminia sana.
Bana.
Vitu ambavyo vinapokuja ni noma. Amini ni noma mzee.
Bana. Haina vanga mwanangu, sisi tushukuru tuendelee kuenjoy hapa.
Kwa sawa.
Hapa.
Poa, karibuni sana, au sio?
Mnyama sana.
Bless.
Bana. Hata simu yangu nimekata hiyo, acha niendelee nayo.
Oye mwanangu. Sasa shows hizo sio?
Ilikuwa ya muhimu.
Ongelea na
Oya bana, wewe ni manager full kabisa. Bana, ni manager King Chilu, manager msanii oya bana King Moka. Tayari tuko hapa kwa jambo letu kama tayari ameshaweza kuzungumza, lakini nikukumbushe tu kwamba bana ni kwa ajili ya kupush ngoma ya Unyangu. Tayari kuna video pale YouTube. Cha kufanya wewe, zama pale YouTube, search King Moka, ngoma inaitwa Unyangu pale, video mwenye fulani pale tumeua kabisa. Tuko na Hatibiti nyuma ya kamera, mwanangu Kimwaga, wasemaje?
Mimi sisemi kitu, napenda tu mazingira, kwa sababu mazingira yenyewe tunayaona. Umeona mazingira? Umeona vitu vyako mambo.
Sio. Kitambo sio tu kidogo karibu interview.
Kia Mungu. Ona Hapo nyuma, cheki nyuma kamera.
Sasa check.
Wewe tufanye hivi kidogo.
Fanya hivi. Fanya hivyo, fanya hivyo na check.
Ufanye na
Fanya ule ni asu ule Takers Dancers.
Ah, unajua mazingira ya kitouristi huko, mazingira.
Wasema hapo nyuma nini Ngoja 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 ngoja. Karibu karibu.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.